Jambo la kwanza unapopambana na adui wa njiani, jambo la kwanza la kulielewa ni ujue mahali unapokwenda. Andika, tambua mahali au fahamu mahali unapokwenda. Watu wengi huweka akiba, wanaweka akiba wakishajua ni wapi wanakwenda. Ila watu ambao hawajui wanakwenda, maisha yao ni ya kukurupuka. Ndio maana kuna watu hawana uhakika wa kufika mwezi wa 12 hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni uongo muulize jirani yako. Hivi ikitokea lockdown leo ukafungiwa ndani, ulichonacho kinakutosha hadi mwezi wa 12? Mwambie basi mchungaji amefuta. Yaani ndio leo tunakufungia ndani, tumia akaunti yako ulionayo mpaka mwezi wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaweza wakasurvive? Usimfiche Mungu. Haki ya Mungu hata mimi sijui. Haleluya. Unapopambana na adui wa njiani, lazima utambue mahali unakokwenda. Na mahali unakokwenda uangalie katika mazingira mawili makubwa. Mahali, mambo ya kuangalia kwa mahali unapokwenda. Kwanza lazima uangalie hali yako ya kiroho. Alafu jambo la pili, angalia hali yako ya kimwili. Nimesemaje? Angalia hali yako ya nini? Alafu jambo la pili unaangalia nini? Hali yako ya kimwili. Kuna watu kiroho wako vizuri sana, lakini kimwili hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapodili na adui wa njiani, jambo la kwanza, tambua mahali unakwenda. Ni wapi ambako unaenda. Unajua kitu ambacho Mungu amekitengeneza mbele yako. Unajua hatima yako. Tatizo linalotutesa kanisa la Mungu na watu wa Mungu ni kutokujua mbele yetu kuna nini. Wengi tumeenda kwa hisia, hatujui mbele yetu kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema unapojua kilichoko mbele yako utafanya kwa sababu ya kile kitu. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Na ndio maana Mungu ili kutusaidia akatupa mlango wa ndoto ili utusaidie kupambana na adui wa njiani. Maana adui wa njiani lengo lake ni kuua ndoto na maono ulionayo. Adui wa njiani lengo lake ni kuua ndoto na maono ulionayo. Kwa hiyo Mungu anapokupa maono, anapokupa ndoto, manake anakufundisha kuwa makini sana na adui wa njiani. Kwa nini nimesema hivyo? Huyu Ezra anaongelea mazingira mawili. Anasema hivi, Mungu alitutoa kutoka katika nchi ya utumwa, alafu akatupeleka wapi? Akawa anatupeleka wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo wanaianza safari wakiwa wanajua wanaenda wapi. Mara nyingi tunaianza safari ila hatujui tunaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui tunaenda wapi. Ni kwenye maisha kwa ujumla, ni kwenye biashara. Unakutana na mfanyabiashara, anafanya biashara, lakini ukimwambia hatima ya biashara yako ni nini, hajui. Anafikiri biashara ni kula na kunywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Anafikiri biashara ni kula na nini? Ni kula na kunywa. Anafikiri kazi ni kula na kunywa. Ni kitu gani kiko mbele yako? Hiyo kazi imebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunashindiwa njiani. Na hichi kitu kimeathiri Tanzania na kimeathiri Afrika kwa pamoja. Hatuijui kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema lazima uelewe mahali unapokwenda. Leo ukijua ya kwamba una ndoto za kuwa baharesa wa baadaye, ni lazima ujifunze kuweka akiba na kupambana na adui mwenye kuvizia mtaji. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana siku moja nikasema, adui anayeweza kukukwamisha usifikie ndoto zako anaweza akawa ni tumbo. Manake fedha unayotakiwa uwekeze kwa ajili ya hiyo biashara kukua, umehamishia kwenye kitimoto. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Tunakusubiri. Yaani Mungu anakusubiri mahali. Mwambie mwenzako Mungu anakusubiri mahali. Mwambie Mungu anakusubiri mahali. Mwambie kila ambacho umebebeshwa kuna mahali Mungu anakusubiria. Mgeukie tena mwambie kila ulichobebeshwa kuna mahali Mungu anakusubiria. Haki ya Mungu, sijui kama wanaelewa tena. Mwambie tena kila ulichobebeshwa kuna mahali Mungu anakusubiria. Hakuna ulichobebeshwa cha hasara. Ndoto yoyote iliyoko ndani yako kuna mahali Mungu anaisubiria. Amekaa na anakusubiri. Na Mungu anajua alichokubebesha kinapaswa kifike kama ulivyopewa. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Ezra, toka na hao watu, nenda nao Yerusalemu, maana yake alikuwa anaelewa mazingira watakayopita, kwamba watapita kwenye mto, watafika mahali kuna adui mwenye kuvizia njiani, lakini Mungu anataka wafike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hawafikirii kama wanasubiriwa. Mwambie mwenzako ukiwa na mtaji wa 30,000, Mungu anakusubiria kwenye 60,000. Bwana asifiwe. Yaani Mungu hawezi kukusubiria kwenye sifuri. Yaani hawezi kukupa laki akakusubiria kwenye sifuri au kwenye 10,000. Mungu akikupa laki anakusubiria kwenye 200,000. Bwana asifiwe. Kama kanisa mnanielewa, ninaomba upunge mkono wako hivi. Nini ambacho kinakufanya usifike pale? Biblia inasema ni adui mwenye kuvizia njiani. Lakini Mungu hajawahi kutoa upako nusu. Mungu anatoaga full upako. Yaani siku ile ya kwanza ulipopokea ajira ukaambiwa ya kwamba wewe ni mwalimu, si ndivyo eh? Wewe ni nani? Mwalimu. Kuna mahali Mungu anakusubiria katika ualimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ulipopokea barua ukaambiwa wewe ni fulani, kuna mahali Mungu anakusubiria. Lakini Mungu anashangaa ya kwamba mpaka leo haujawahi kufika. Yaani mpaka leo wewe ni mwalimu, mpaka leo wewe ni mfanyabiashara, hauna nyumba, bado unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni miaka 10, miaka 20. Tunaelewana? Wazazi wako kule ndo hata usiseme, hali ni ngumu. Alafu unashangaa ghafla na wewe tena hali ni ngumu mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukwambia asubuhi ya leo, ulipo kuna mahali Mungu anakusubiria. Ukiwa mtoto mchanga kuna mahali Mungu anakusubiria. Lakini vita iko njiani. Kuna adui azuiae njiani. Kwa hiyo lazima uwe makini na adui azuiae njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sikujua, na wakati ule usiku nikilala ninapata taarifa ya kwamba Mungu ananitaka kuwa mchungaji. Unafahamu watoto wadogo wanapewaga taarifa. Inategemeana na umezaliwa wapi. Mwambie mwenzako inategemeana umezaliwa wapi. Mungu wangu, mwambie mwenzako inategemeana umezaliwa wapi. Mwambie tena inategemeana umezaliwa wapi. Sikiliza, ukizaliwa kwenye nyumba ya Yakobo alafu wewe ni Yusufu, tegemea utapata maono. Ila ukizaliwa kwenye nyumba ya baba yake Gideon alafu wewe ni Gideon, ndugu yangu hamna taarifa. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri hiyo tofauti? Inategemea umezaliwa wapi. Yaani unazaliwa kwa baba mganga wa kienyeji alafu uanze kupata maono. Ndugu yangu, wewe msubiri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii huwa ninawafundisha watu ya kwamba kuna wazazi mtafika mtachomwa kwenye moto kwa sababu mnawafanya watoto waishi maisha ambayo sio ya kwao. Nakwambia hivi, andika hii. Kuna watoto wanaishi maisha yasiyo ya kwao kwa sababu ya wazazi wao. Yaani hao wanaisubiria neema ya Mungu. Unaniambia kwa nini? Huyu Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Yakobo. Biblia inasema Yakobo alikuwa mcha Mungu. Akiwa mtoto, Mungu akaanza kumpa taarifa ya yeye atakuwa nani baadaye. Biblia inasema ndipo Yusufu akaota ndoto ya kwamba mwezi na nyota vinafanyaje? Vinamuinamia. Maandiko anasema akaenda akamweleza baba yake. Baba akamwambia, ina maana mimi na ndugu zako tutakusujudia. Umeelewa? Yusufu anaenda kwa ndugu zake kuwaangalia kama wako hai ama wamekufa, akiwa ana uhakika wa mahali Mungu anapompeleka. Umeelewa? Na ukitaka kujua Yusufu alikuwa na uhakika wa mahali Mungu anapompeleka, hata alipopika kwa Potifa, moyo wake ulikuwa ni moyo uliobeba ndoto. So, tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu kama Yusufu angeanguka kwenye dhambi na mke wa Potifa, maana yake yale maono yangekufa. Lakini alisimama kwa sababu alikuwa anajua mahali anapofanyaje. Kwa hiyo kumbe mke wa Potifa alikuwa ni adui wa njiani, kwenye njia ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anajua kwa sababu ya nyumba ya baba yake. Kwa sababu ya nyumba ya nani? Kwa sababu ya nyumba ya Sasa katoto kanazaliwa baba mzinzi, mama mzinzi, mama mwongo, baba mwongo, baba mwizi, mama mwizi, baba mla rushwa, mama mla rushwa. Saa ngapi ataona maono ya Mungu? Zaidi sana ataona babu yake anamnyonga kila siku. Kila akiamka, baba nimemwona babu anakuja ananinyonga. Waamuzi, okay. Ule mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, utawapiga wa Midian. Bwana Yesu asifiwe. Okay? Ikawa ule mstari wa 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili kwa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Mungu wako. Sasa nilitaka uone pale. Baba wa Gideon alikuwa ni mzee wa Mabaali. Umeelewa? Alikuwa mzee wa nini? Wa Mabaali. Sasa yule mzee wa Mabaali akaua ndoto ya Gideon ndani. Yaani Gideon, Mungu alivyomuumba amempa upako wa kufika mahali pakubwa sana, ila Gideon haoni kwa sababu ya miungu ya babake. Kwa hiyo kumbe familia tunazotoka zinaweza zikawa sababu ya watu kutokujua wanapoenda. Nisikilize, kuna watu wana vipaji na karama lakini sio vya Mungu. Hii ninaongea nikiwa na uhakika. Kuna watu wana vipaji na karama ila sio za Mungu. Kuna watu ambao biashara sio ya kwao, sio ya kwao kabisa, ila wamepewa kupoteza muda njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, nataka nikwambie, kuna watu sio walimu ila wamekuwa walimu ili kupotezewa muda njiani. Na ukiangalia kwa nini wamekuwa walimu, na ukiangalia kuna watu sio madaktari. Mwambie mwenzako kuna watu sio madaktari ila wamekuwa madaktari tu kwa kupotezewa muda hapo njiani. Na ndio maana wewe chunguza, unaweza ukaambiwa kazi fulani ina hela, alafu ukaifanya hiyo hiyo kazi ukawa mvuta bangi kama wavuta bangi wengine. Kuwa makini, sio kwamba shetani anaweza akakupa agenda mbaya kukupotezea muda. Kuna agenda ambazo ni nzuri ila zinakupotezea pia muda. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kwa hiyo kuwa makini sana na unachokutana nacho njiani. Nisikilize, kupata mshahara ni jambo lingine, ila mshahara wenye matunda ni jambo lingine. Usiweke imani sana kwenye mshahara. Kuna watu wameweka imani kwenye mshahara, lakini hawajaweka imani kwenye neno la Bwana. Siku moja nikakutana na mtu, naongea kitu fakti.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mtu Mungu alikuwa anataka kumuondoa mahali ambapo sio pa ndoto zake, ila haelewi. Akaajiriwa mahali pa kwanza. Amefanya kazi mwezi, wanamchukia, akafukuzwa. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Akahama mahali pengine pa pili. Amefanya pale hata kumaliza mwezi. Yaani chuki tu inaibuka, anaondolewa. Akaondoka. Yaani yeye kazi yake ni kuhama. Unanielewa? Ni kufanyaje? Kuhama. Siku moja nikaongea naye nikamwambia, sasa ni nini tatizo, utahama mpaka lini? Ngoja nikupe hela mimi mwenyewe. Nikamwambia sasa chukua hii fedha, nataka ujisimamie ufanye biashara. Mungu kama ishivyo, alipoanza kufanya biashara, kila wakati anatuma fungu la 10. Ni 10,000, unashangaa, mchungaji, hiyo hapo nimeuza, hiyo hapa nimefanya hivi. Mambo yamenyoka na kila kitu kinaenda sawa sawa. Nini ambacho Mungu alikuwa anakitaka? Kwa sababu huyu mtu destiny yake haiko kwenye ajira, iko kwenye kujiajiri. Kuna mtu mwingine destiny yake iko kwenye kuajiriwa. Maanake akitoka kujiajiri hatoboi. Hamjawahi kuona watu wanatoka wanajiajiri afu wanarudi kuajiriwa? Ila unakuta ni muda unapotezwa hapo. Ili usipoteze muda, ni nini unatakiwa kujua? Lazima ujue unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mmeelewa katika jina la Yesu. Kanisa mmeelewa katika jina la Yesu. Kwa hiyo usije ukaridhika. Usije ukaridhika kwa sababu kuna mahali pengine, yani furaha yako inaweza ikawa mshahara, lakini ujumla wa maisha usije kuwa furaha yako siku zote. Mwambie mwenzako maisha ni zaidi ya mshahara. Mwambie tena maisha ni zaidi ya mshahara. Mwambie tena maisha ni zaidi ya mshahara. Sikufundishi kuacha kazi, lakini nakufundisha kujua unapokwenda. Unaweza ukawa kwenye kazi, alafu ukajikuta hiyo kazi unafurahia mwenyewe tu. Ndugu zako, jamaa zako, wote wamekuwa maadui zako. Unafanya kazi na ndugu zako wanaona kwamba una kipato. Ukija kwenye uhalisia wa kawaida una madeni. Ndugu wanagombana kila siku kule, jamaa mchoyo, jamaa fai. Isaya 66 fungua mstari wa 9. Isaya 66 fungua ule mstari wa 9. Tuone Biblia inasemaje. Biblia inasema hivi. Je, twende kwa pamoja, sema je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Hilo ni swali Mungu anasema. Alete wana karibu na kuzaliwa alafu asizalishe. Yaani Mungu akwambie kwamba unaenda Yerusalemu alafu usiende. Ndio maana nikakwambia Mungu anapokupa kitu kuna mahali anakusubiria. Manake hawezi kukupa mimba ambayo itakaa tumboni bila kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukupa mimba itakayokaa tumboni bila kuzaliwa. Manake chochote Mungu anachokupa kwenye njia yako lazima kiwe na matokeo. Chochote Mungu anachokupa kwenye njia yako lazima kiwe na matokeo. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, asema Bwana, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Mimi nilizalishaye nilifunge tumbo, asema Bwana. Yaani kwamba yeye Mungu huyo huyo akupe mimba, alafu huyo huyo afanyaje? Aiharibu mimba usizae. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Chochote Mungu alichokupa, chochote Mungu alichokupa lazima kiwe na matokeo. Na ndiyo maana kama Mungu amekupa kusoma, ujumbe wa asubuhi ya leo lazima ufurahie matunda ya usomi wako. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekupa kujenga, lazima ukae kwenye hiyo nyumba uliyojenga. Kama Mungu amekupa ndoa, lazima uifurahie hiyo ndoa. Maana yake ukiona una ndoa na hauifurahii, kuna kitu kimeingilia katikati. Ukiona umejenga na haukai kwenye hiyo nyumba, kuna kitu kimeingilia katikati. Mungu alipokupa upako wa kujenga, alikupa na upako wa kukaa. Sasa shangaa, kuna watu wamejenga lakini hawakai kwenye nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nisikilize, ukimwona mtu analoga sio kwamba mpendi Mungu. Mwambie mwenzako, ukimwona mtu analoga sio kwamba mpendi Mungu. Ukimwona mtu analoga ni kwamba ameona kwa nguvu zake hawezi. Kwa hiyo anahitaji nguvu ya kumsaidia, na amefikiri kwamba nguvu ya Mungu inachelewa. Kwa hiyo sio kwamba watu wengi wanaologa wampendi Mungu. Na ndio maana unaweza ukamkuta mchawi yuko kanisani, ukiimbwa pambio hakuna Mungu, na mchawi naye analia hakuna Mungu kama Jehova. Sio kwamba ni mbaya, ni ukweli. Umeelewa kanisa la Mungu? Ni nini? Ni ukweli. Ni kama vitisho ambavyo vimekutana na watu wa Bariadi, ya kwamba hawezi neno lolote. Mimi nakwambia ndani ya Bariadi unaweza ukafanya biashara bila irizi na ukauza katika jina la Yesu. Ndani ya Bariadi unaweza usiwavalishe watoto wako shanga na mauchawi yote na wakakua katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Biblia inasema hawezi kuleta wana karibu na kuzalisha alafu wasizae. Kila mimba aliyokupa Bwana na ikazaliwe katika jina la Yesu. Kama amekubebesha biashara, hiyo biashara na izae. Kama amekubebesha kazi, hiyo kazi na izae. Kama ni ndoa, hiyo ndoa na izae. Kila uchawi, kila uganga uliosimamishwa kwenye malango yako, hiyo damu ya Yesu iende hapo. Bwana asifiwe. Hicho kipaji amekupa Mungu. Hicho kipaji amekupa Mungu. Hiyo neema amekupa Mungu. Unachotakiwa utambue ya kwamba majira ya Mungu ni yapi. Majira ya Mungu ni yapi? Na hata kabla hatujasema majira ya Mungu ni yapi, kwa Bwana hata kipindi cha maandalizi tunaiona neema. Na kuombea neema katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya njiani. Mwambie mwenzako neema ya njiani. Mwambie tena neema ya njiani. Mwambie tena neema ya njiani. Unapotoka Babeli unaenda Yerusalemu, unatakiwa uwe na neema ya njiani. Haimaanishi kwamba njiani hautakula, utakula, lakini unajua unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema katika ardhi ya Bariadi wafanya biashara kanisani ni wachache. Na kama wapo ndio wale Paulo anasema ya kwamba kuna watu. Fungua kitabu cha Wafilipi nikuonyeshe kitu hapo. Fungua kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 1:12 na 18. Nisome hapo alafu tuendelee mbele. Wafilipi 1:12 hadi 18 anasema. Okay. Mstari wa 16, Filipi 1:16 anasema, hawa wanamhubiri kwa pendo wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitetee Injili. Anasema bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina. Sema wamwabudio Kristo kwa fitina. Na wanamhubiri kwa fitina. Bwana asifiwe. Unajua kanisani ni mahali ambapo tunakutana na mambo mengi sana. Yaani kuna mchawi yuko hapa amekuja kusali ili tu majirani zake wasijue ni mchawi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yuko hapa na huwezi kugundua kwamba labda jana ameloga tayari. Jana ameloga. Nakumbuka kwenye msiba mtu wa kwanza kulia vizuri ni mchawi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Na hii kasumba iko kanisani. Kuna watu kanisani wamekwamishwa kwa sababu ya watu ambao wanafikiri ni wa kuwavusha. Kuna mtu anaweza akawa mwana praise mwenzako, lakini yuko praise kwa ajili ya kukumaliza. Unakuta kuna watu wamepewa neema ya kufanya biashara, lakini wanaoinuliwa hapo karibu yao ndio hao wanaua kile ambacho wamekibeba. Mwisho wa siku wanajikuta wanashauriana. Yeye anafikiri anatoa jambo jipya, anamwambia tuende kwa mganga, kumbe mwenzake kwa waganga ni wa siku nyingi tu, alikuwa anakusubiria mahali. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, kila mimba ambayo iko ndani yako na ikazae katika jina la Yesu. Hakuna atakayeweza kuua ndoto na maono yako katika jina la Yesu. Hayo maono uliyoyabeba lazima yazaliwe. Wewe ndiye ambaye unajua mambo yamekuwa magumu wapi. Wewe ndiye ambaye unaelewa. Na vitu vya Mungu huwa vinapita kadiri ambavyo umeelewa.
Vile ambavyo umepokea ndio neema Mungu jinsi ambavyo inapita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku moja nilikuwa hapa hapa ninaomba, nikasema kuna vitu ambavyo vinakaa kwenye maisha ya watu. Ubovu ni kwamba watu wengi tumefikiria habari za Mungu ni hadithi. Habari za Mungu ni nini? Ni hadithi. Yaani hatuoni ule uhalisi wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Ukisema Mungu anaokoa, hujui anaokoa kwa namna gani. Ukisema Mungu ni mponyaji, hujui anaponya kwa namna gani. Unaishi tu kama hujielewi elewi. Lakini nilitangaza kwenye hii madhabahu hapa, nikasema mwaka 2023 ni mwaka ambao kila ambacho Mungu atakidhihirisha kitatokea kwenye maisha ya yeye aaminie. Ndugu yangu, aishivyo Bwana, aliyeharibiwa maisha kwa uchawi na kwa ardhi ya Bariadi, Mungu akakutane na wewe. Maadamu umeingia kwenye hii madhabahu ya KKKT Tumaini Bariadi, huo upako wa kufunguka na uwe juu yako. Hiyo neema ya kufunguka na iwe juu yako katika jina la nani? Tunaelewana kanisa? Mimi nimesha hapa, nimemwambia Mungu hata kama nitaondoka Bariadi, lakini niache mbegu ya wafanyabiashara Bariadi, wafanyabiashara wanaojielewa. Niache mbegu ya wafanyakazi Bariadi wanaojielewa. Yaani kutembea polepole ni akili yako mbovu. Tunataka watu wanaojivuna kwa sababu ya Bwana, watu wanaomuona Mungu live kwenye maisha yao. Kama ni watoto tunaona wakienda chuo kikuu na ma PhD. Kama ni wafanyabiashara tunaona viwango vingine. Hatutaki vinyonge. Mwambie mwenzako, mchungaji amesema hataki kinyonge. Bwana asifiwe. Mimi nawaambia saa yaja, napita kila, yani sikio sihubiri kwenye kiti, mama unafanya kazi gani? Na hoji namna hiyo, kwa sababu hatutaki wazembe ndani kanisani. Kama unalogwa nimeshasema kwa tayari sasa. Tayari sasa angalia. Piga makofi kwa Bwana. Wamekombolewa katika jina la nani? Mwambie mwenzako umaskini uko kichwani kwako. Mimi mwambia Bwana, kwa hawa watu wa Bariadi wanaonekana hawana mbele na nyuma, watakuwa na mbele katika jina la Yesu. Watakuwa na mwanga katika jina la Yesu. Watu wanauliza, kwani Bariadi pakoje? Bariadi ndo pako hivi. Na sasa hivi naona kanisa limejaa.